Mheshimiwa Spika, ili programu hii iweze kutekelezwa kwa ufanisi katika mwaka huu wa fedha 2016-2017, naliomba baraza lako tukufu kuidhinisha jumla ya shilingi milioni 904,395,000 kwa kazi za kawaida.
Akiwasilisha hotuba ya bajeti ya mwaka wa fedha 2016-2017, waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Rashid Ali Juma amesema lengo kuu ni kusimamia sekta hiyo ni kuwepo kwa utalii endelevu na wenye kuhimili ushindani na kuifanya Zanzibar kuwa kivutio bora cha utalii chenye kukidhi mahitaji ya jamii. Mheshimiwa Rashid amesema wizara imeweka vipaumbele vya kuimarisha miundombinu ya digital ili kuendana na mfumo wa sayansi na teknolojia pamoja na upatikanaji mzuri wa habari.
Mheshimiwa Spika, programu hii ina jukumu la kusimamia na kuratibu mipango mikuu, sera na tafiti pamoja na usimamizi na uendeshaji mzuri wa rasilimali watu katika wizara.
Wajumbe mbalimbali walipata fursa ya kuchangia hotuba hiyo, ambapo walitaka wizara kuimarisha shirika la utangazaji ZBC ili liweze kujiendesha kibiashara na kuimarisha upatikanaji wa matangazo yake ili yaweze kuonekana vizuri visiwani kote. Aidha, wajumbe hao walipongeza shirika la utangazaji ZBC kwa kuweza kuimarisha vipindi vyake licha ya kuwepo changamoto mbalimbali. Aidha, wajumbe hao walitaka kuimarisha gazeti la Zanzibar Leo ili liweze kuingia katika ushindani wa kibiashara na kupata wasomaji wengi ndani na nje ya nchi.
Katika upande wa television yetu vile vile kuna kutokusikilizwa pale. Unajua tuna mafundi wazuri sana, na kwa masikitiko tu Zanzibar tumepoteza makamera women wazuri, cameramen wazuri, maeditors wazuri wa television ile wamechukuliwa na television nyingine kama ZB, kama TBC wamechukuliwa wafanyakazi, wamechukuliwa wafanyakazi Star TV, wamechukuliwa wafanyakazi Azam TV, na kutokana pengine na maslahi mazima au changamoto kwa pale kutosikilizwa au kutopewa mashauri mazuri katika masuala kama.
Sasa Mheshimiwa, baraza lako tukufu chini ya uongozi wako, nikupongeze sana kwa uongozi wako mzuri ambao umeanza vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuongoza vizuri na kuweza kutuongoza sisi. Limeweza kutoa fungu ya kuilipa ZBC ili tuendane na wakati mzuri, wananchi wetu waweze kuona mambo mazuri ambayo yanazungumzwa na viongozi wao.
Nichukue nafasi hii kuzipongeza vyombo vyote vya habari vya serikali na za binafsi kwa kazi nzuri wanaoifanya katika kutuletea taarifa mbalimbali. Niipongeze ZBC kwa ushujaa wao, utendaji wao, mazingira magumu kwa kazi wanaoifanya, lakini wamekuwa na uzalendo na uchungu wa nchi yao.
Akisoma hotuba ya kamati mifugo, utalii, uwezeshaji na habari, Mheshimiwa Mariam Thani amelitaka shirika la utangazaji ZBC kukusanya mapato yake vizuri ili liweze kujiendesha kibiashara na kuweza kutoa malipo mazuri kwa wafanyakazi wake. Jumla ya shilingi bilioni 16 milioni 281 laki 9 zinatarajiwa kuidhinishwa kwa matumizi ya kazi mbalimbali za wizara. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.